Asante kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia Uhondo TV Online. Mimi naitwa Fadhili Komba. Mwili wa marehemu Ruge Mutahaba umewasili nchini Tanzania ukitokea Afrika ya Kusini ambako alikuwa anapatiwa matibabu. Babu Tale kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya marehemu Ruge Mutahaba na kuweka caption iliyosomeka, pumzika kwa amani kaka, ndiyo neno pekee naloweza kusema juu yako. Mengine haya yanaongezeka ni ya dunia tu, ikiwa ni sifa au ulichonifanyia kwenye maisha yangu. Nilishakuposti ukiwa hai na unakumbuka tulikuwa pamoja na ukaniambia asante, maana ni wachache wenye kusifia watu wakiwa hai. Nenda kaka, nitaendelea kuenzi na kulinda ahadi niliyokupa. Nakumbuka uliniambia katika maisha yangu kitu pekee nikifanya kitakachokufanya unichukie mpaka siku yako ya kufa ni kumuuzi mke wangu, maana amenizalia watoto wawili tena wote wa kiume, na ulikuwa ukiniita Baba THT kwa maana ya majina ya wanangu Tale Hamis Tale Tale kwenye mabano THT. Kwenye hili jambo nitakuwa tofauti na wapenda kiki kuonekana wameguswa na msiba wakati inaonekana tangu wasikie umetangulia hawajawahi hata sekunde moja kukuombea kwa Mungu akuweke mahali pema peponi. Ruge, ulikuwa binadamu na sio malaika. Sasa ukiwa binadamu na ukose kumkosea mtu, hiyo ni ndoto, tena ndoto ya halinacha. Ukweli utabaki kuwa ukweli. Tulipishana kwenye eneo la biashara. Hii yote sababu za kibinadamu hazinipi nafasi hata chembe ya kuzuia kukuombea kwa Mungu akuweke mahali pema peponi kwa mengi mema ulionifanyia. Walioposti na wasio kuposti haimaanishi kuwa ndiyo dua kwa marehemu. Sote tunajua kuwa dua hutoka moyoni na sio mtandaoni. Pumzika kwa amani kaka. Hivyo ndivyo ambavyo alikuwa ameeleza Babu Tale kwenye ukurasa wake wa Instagram. Marehemu Ruge Mutahaba atazikwa nyumbani kwao Bukoba siku ya Jumatatu tarehe 4 mwaka 2019. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote zinapotufikia.